Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule wanafunzi wa Yohane walimjia Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga, lakini wafuasi wako hawafungi? Yesu akawaambia, wageni harusini wawezaje kusikitika wakati bwana harusi yupo nao? Lakini siku zitakuja atakapoondolewa bwana harusi kwao, ndipo watakapofunga. Hakuna ashonaye kiraka kisichosinya bado katika nguo za zamani, kwa maana kiraka hicho kikisinyaa kinajitoa katika nguo ile, na mpasuko unazidi. Kadhalika watu hawaitii divai mpya katika viriba vikuukuu. Kama ndivyo viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali watu hutia divai mpya katika viriba vipya, hivyo vyote viwili vitadumu. Hilo ndilo neno la Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati. Kwa hivyo neno la kutafakari kwa siku ya leo, neno ambalo tunapata katika neno la Mungu kwa siku ya leo ni tunajua kwamba katika kila binadamu Mungu amepanda mbegu ya imani kwa kila kabila duniani, kwa kila kabila duniani, na ameweka sheria zake katika hizo kabila zote za dunia. Kwa hivyo wakati neno la Mungu linahubiriwa, si kusema kwamba hati watu hawana imani. Kuna mbegu ya imani katika kila, hata yule ambaye tunamuita mpagani, hata yule ambaye tunajua kwamba yeye si Mkristo, yeye anaye mbegu ya imani ndani ya roho zao. Hata wale ambao tunasema ni wapagani. Habari njema iliyoletwa na Kristo ilikuta Waisraeli wakiwa tayari na imani ya juu ya Mungu, si ndio? Mai tokona to ma edin Turkana mama tiye kora be akuju tiye. Kwa hivyo hata kulota ni na Kristo nyolomuna kwani piye tela ku me ya yine damu ekorotu tokona ni alom hata mari yibere be Kristo. Naona ndio tunaongea juu ya viriba vipya na ile na divai mpya. Naona? Kwa hivyo hii iko ile mbegu ya imani ndani ya mioyo yetu. Na kwa hivyo Ukristo, neno habari njema haikuji ipate mahali ambapo ati hakuna kitu, tayari imepandwa, iko. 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 Lakini tunapa wale Yesu anaongea na wao akiwaambia kwamba ni lazima mchague. Sasa yale yaliyofichika zamani mimi naifichua, Kristo anasema. Kuna jinsi mpya ya kuona mambo. Hata kwa leo yanu ibere anu lakini edhilero tore Yesu edhilero angari diama iko wazi, tunajua. Na ndio imani ya Kikristo inakulete uwazi, na huwezi changanya na ile ya zamani. Ni muriki, kwa sababu hiyo ani tabia yako muriki ni basi kialari ile bire. Ukiweka ni kama kwa mfano, ukiweka divai mpya kwa viriba ile ya zamani itapasuka, ama kiraka mpya weka kwa nguo ile ya zamani. Berni kwa labi arojo merabi arojo iberga arojo ini bi arojo arojo ile ne kwa viraka ngoi ngoi aina hii aina hii mpaka baadaye unakuta ni shuka ni iko na viraka mingi arojo mera ni hibi kola ni dabi arojo kola tu na rojo rojo tai hiyo ile mpya ukiweka kwa ile nguo ambayo ni mzee, ile viraka mpya ile ingine itaisha. Kurongo ngakaragana toka na mwana mpya, na hiyo haitaleta umaridadi. Kwa hivi tunaambiwa imani tuliyo nayo kwa Kristo ni kamilifu, haina haja tena ya kurudisha, yani kurudi tena katika ile ya kizamani. Ni murki nitamadia mpita kuja alafu tolozi nabo lomurok la kalimara mendo ngamu pach, haiwezekani, nyara hakuna hiyo. Ramana rameno ngamuko pach nyolo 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 mara nyolo ornyana nyana nyana ni moriki, haiwezekani, ni moriki. Kama Ukristo sasa anupita na kwa dina kimeto teye ne ye Kristo kama koro keda mede ngedi kilinga ni moriki kama hawezi anaweza kija kumoriki ni ukitaka kuweka pamoja basi inaharibu. Inaharibu nini? Mizebira akopodinga na mkerep. Kama dichakini nyo ngitamin. Sasa mpaka tanji mwaliyo tanji kurol bona la barabara. Kwa sababu amechanganyiki, anajaribu kuchanganya, haiwezekani. Haiwezekani. Ndio tunaambiwa na Yesu, haiwezekani, usichanganye. Hiyo na hii ingine haiwezekani, itapasuka. Kiraka hii. Hakuna ashonaye kiraka kisicho sinyaa bado katika nguo za zamani, kwa maana kiraka hicho kikisinyaa kinajitoa katika nguo ile, itajitoa. Ni murki. Angari anupita Yesu, tono Yesu kau kedang. Hata kama imekuta ile tayari wewe ulikuwa mambo ya zamani, ulikuwa na ile anupita ngakro muro ndio ni. Ngoja tanumudanya mtu mula mtu mtamu. Hiyo ni watu, hakuna watu werefu kama hiyo watu. Lobi yo muroko. Eti na kutoka kujua yani aodhu ile kali.
Na ndio sababu anajaribu, anaweza kupindua kitamena mtu hapa wana. Eti mtu hiyo ni watu werevu kwa akili mingi. Hiyo lakini hiyo sio imani. Inakuja sio imani hiyo. Au kuelekeza kwa Mungu. Bora biki kumuja. Kumuja ngabanyoka. Ngabanyoka. Lakini hiyo ni kwa ajili yake, si kwa ajili ya imani. Basi ngidebere sasa anikimia kitkolo hiyo yawa lichongo kimiaje. Kali anupita kwa Yesu bon. Kankoroke da. Tumsifu Yesu Kristo.